Ambao wa kumlilia Mungu. Wakati naongea kuhusu intercessory, naongea maombi ambao ni ya kupatanisha Mungu na watu, kupatanisha watu na baraka, kupatanisha watu na miujiza, kupatanisha watu na ukombozi.
Aha.
Kama kutakosekana huyo mtu hapo katikati, miujiza itafifia, baraka zitafifia, deliverance itafifia.
Aha. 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 Aha.
Tunahitaji watu wa kumlilia Bwana, watu wa kumwaga machozi kwa sababu ya watu wengine, watu wa kumwambia Bwana, tafuta njia utufikie, tafuta njia hata kama tumekuasi, hata kama tumetoka mbele ya uwepo wako, hata kama tumeacha mambo yako Bwana.
Aha. Aha. Amen. Aha. Aha. Aha.
Baba, tunaomba nafasi, tunaomba nafasi ingine utusaidie.
Aha. Hallelujah.
Kama ninaongea juu yako sema yes Lord.
Yes, Lord.
Pigia Yesu makofi mazito sana. Kuna watu ambao wa kumlilia Mungu. Wakati naongea kuhusu intercessory, naongea maombi ambao ni ya kupatanisha Mungu na watu, kupatanisha watu na baraka, kupatanisha watu na miujiza, kupatanisha watu na ukombozi.
Aha.
Kama kutakosekana huyo mtu hapo katikati, miujiza itafifia, baraka zitafifia, deliverance itafifia.
Aha. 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 Aha.
Tunahitaji watu wa kumlilia Bwana, watu wa kumwaga machozi kwa sababu ya watu wengine, watu wa kumwambia Bwana, tafuta njia utufikie, tafuta njia hata kama tumekuasi, hata kama tumetoka mbele ya uwepo wako, hata kama tumeacha mambo yako Bwana.
Aha. Aha. Amen. Aha. Aha. Aha.
Baba, tunaomba nafasi, tunaomba nafasi ingine utusaidie.
Aha. Hallelujah.
Kama ninaongea juu yako sema yes Lord.
Yes, Lord.
Pigia Yesu makofi mazito sana. Kuna watu ambao wa kumlilia Mungu. Wakati naongea kuhusu intercessory, naongea maombi ambao ni ya kupatanisha Mungu na watu, kupatanisha watu na baraka, kupatanisha watu na miujiza, kupatanisha watu na ukombozi.
Aha.
Kama kutakosekana huyo mtu hapo katikati, miujiza itafifia, baraka zitafifia, deliverance itafifia.
Aha. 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 Aha.
Tunahitaji watu wa kumlilia Bwana, watu wa kumwaga machozi kwa sababu ya watu wengine, watu wa kumwambia Bwana, tafuta njia utufikie, tafuta njia hata kama tumekuasi, hata kama tumetoka mbele ya uwepo wako, hata kama tumeacha mambo yako Bwana.
Aha. Aha. Amen. Aha. Aha. Aha.
Baba, tunaomba nafasi, tunaomba nafasi ingine utusaidie.
Aha. Hallelujah.
Kama ninaongea juu yako sema yes Lord.
Yes, Lord.
Pigia Yesu makofi mazito sana. Kuna watu ambao wa kumlilia Mungu. Wakati naongea kuhusu intercessory, naongea maombi ambao ni ya kupatanisha Mungu na watu, kupatanisha watu na baraka, kupatanisha watu na miujiza, kupatanisha watu na ukombozi.
Aha.
Kama kutakosekana huyo mtu hapo katikati, miujiza itafifia, baraka zitafifia, deliverance itafifia.
Aha. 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 Aha.
Tunahitaji watu wa kumlilia Bwana, watu wa kumwaga machozi kwa sababu ya watu wengine, watu wa kumwambia Bwana, tafuta njia utufikie, tafuta njia hata kama tumekuasi, hata kama tumetoka mbele ya uwepo wako, hata kama tumeacha mambo yako Bwana.
Aha. Aha. Amen. Aha. Aha. Aha.
Baba, tunaomba nafasi, tunaomba nafasi ingine utusaidie.
Aha. Hallelujah.
Kama ninaongea juu yako sema yes Lord.
Yes, Lord.
Pigia Yesu makofi mazito sana.
Ninapata naku kila muthenya.
Noiwe.
Sheketele boshandarara.
Hallelujah. Noiwe.
Leposha katarima zekata.
Ninapata naku kila
Somebody pray, somebody pray, somebody pray. Just pray, just pray, just pray. Just pray, just pray, just pray. Just pray wherever you are, just pray.
Ramada baba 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 Rikatara baba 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 Maraba baba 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 Rikatala baba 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 Rimada la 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 baba baba Rimakada baba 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 Rimakashala babuza Rimakatala baba busha Rimakateleleba Maloba sheketa Maloba babo shaketa Rababa babo sheketa Rababa baba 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 Reterelele Rimala baba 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 Mashakala la la baba baba Rimada baba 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 Rababa la baba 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 Rimakatala la la baba Rimaba baba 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 Rimakatala baba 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 Zalema shakata Medola baba baba Rimakatala Marababa la masakata Malaba baba Malaba baba baba Malaba baba Rimakatala la baba baba Rimala baba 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 Rimakatala la baba baba baba
Just pray. Something is happening in the spiritual atmosphere. Something is happening today. Just talk to God. Just speak to your Father in heaven. Leposha kata la bala shekete lebasha. Rekete lebiko prinda mazaka te falila. Zalima kata libo shalika pi kapi alabu shaka tanda rabasa. Elimas katai farima keteleba. Baba fungua mbingu. Baba tufungulie mbingu. Oh my God. Let divinity kiss humanity. Let divinity kiss humanity. Let the anointing of God flow. Oh Rabashakata. Let there be visitation of the angels in this sanctuary today. Tunatamani malaika wako watutembelee. Tunatamani milango ifunguke Bwana. Tunatamani unguzo mpya.
Makala baba baba babusha derelera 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 rima shakala baba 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 ye katalaba malabusha katalaba ye talaba baba baba rima shakala baba babusha mendila mama masa ye
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Oh, rima sheketele boshenderere. I worship you. I worship you, Jesus. I worship you, Lord. You are the King of glory. I surrender to your presence, my Father. I welcome your anointing. I welcome your power. I welcome your grace. Oh, I welcome you, Father. I welcome your anointing. You are the King of glory. You are the King Almighty God. There is no one like you, my Father in heaven. I worship you, Lord. I worship you. I worship you, Lord. I worship you, my Father. I welcome your anointing. Touch us, Lord. Come and touch us, my Father. Come and touch us, Lord. We are waiting for you. We are waiting for you. Holy Spirit of my Father. Holy Spirit of Jesus. I welcome your presence. I welcome your anointing. There is no one like you. Oh, Makosaka yele bashendere bazoko yela. Iri indiri masele bazeketere babozi kainda. Iriri mashendere babozi kainda riba. Iri mashaketele bosha katereba. Iriri ndaraba shenderere. Iriele bashandaraba. Indiri mosha katarabayande. Iriri shakatari. Miandere boshandereba. Tunakungojea Bwana, wazee wanakungojea, vijana wanakungojea, wasichana ni hawa wanakungojea, wanaume ni hawa Bwana wanakungojea, wamama ndio hawa wanaitana kwako Bwana, wanaitana kwako Bwana, uwakumbuke tena, wanaitana kwako Jehova, wanaitana kwako mwana wa Mungu.
ye
Tunakuita Bwana wa majeshi, ukatukumbuke tena, ukatukumbuke Baba wetu, ukatukumbuke Jehova. Eribo shenderere. Yes, Lord. Yes, Lord.
dia ngai
Mashalabalabalabalabalaba. Hey, karoshakata. Idere poshakata.
enebwa
Ele poshakata rabayande.
yaona gaita gu nenebwa nenebwa
Nenevwa,
Nenevwa,
nenevwa Mwĩai,
nenevwa,
yaona ungi.
yaona Ngai ta.
Nenevwa Yesu,
Nenevwa,
nenevwa Mutangei.
nenevwa,
Yelelele mashenderere,
yaona Ngai.
lelele mashakataraba, iriri masheketelelelesh, lelelesh, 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 lepa kopoza. My God. Somebody cry to our Father, cry to our Father. Mlilie Mungu. Mwambie Bwana akumbuke nyumba yako. Mwambie Bwana akumbuke afya yako. Mwambie Bwana anyoshe mkono wake. Mwambie Bwana asikupite. Mwambie Bwana asikupite. Mwambie Bwana asikuache mchana wa leo. Mwambie Bwana awachilie neno ambalo itafungua anga yako. Mwambie Bwana awachilie unabii ambao utafungua system za maisha. Mlilie Bwana, mlilie Bwana. Mwambie Bwana unapotembea leo, kumbuka kazi ya mikono yangu. Unapotembea leo, kumbuka ujana wangu. Unapotembea leo, kumbuka usichana wangu. Unapotembea leo, kumbuka wazazi wangu. Unapotembea Bwana, unapotembea ukumbuke mtumishi wako. Baba, kumbuka mtumishi wako, Bwana wa majeshi. Miaka 9 inaelekea, Mungu wa majeshi, ni mkono wako mahala hapa, ni neema yako mahala hapa Bwana. Pray, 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 pray. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Unajibu maombi. Najibu maombi.
Maombi, unajibu maombi na kuabudu Bwana.
Najibu maombi.
Unajibu
Unajibu maombi. Unajibu maombi.
maombi, unajibu maombi na
Unajibu maombi. Na kuabudu Bwana. Unajibu maombi.
unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi na kuabudu.
Unajibu maombi. Unajibu maombi. Na kuamini Bwana. Unajibu maombi. Unajibu maombi. Unajibu maombi. Na kuamini Bwana.
Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi na kuamini Bwana.
Peperusha mikono yako namna hii. Peperusha mikono yako kwa Bwana. Yes, Lord. Yes, Lord. My God. Father, in the name of Jesus, we want to bless you because of the anointing and the power and the grace above grace that is moving in this commission, that is moving in this mandate, that is moving in this assignment. I want to bless you, my Father, because of the stamp of authority that you have released today to deliver somebody, to release a prophecy to somebody, to speak healing power, to release miracle, restoration, financial breakthrough. My Father, my God, I want to give you honor and the glory because of whatever is going to happen today. I surrender myself to you, my Father. Use me as the way you want, my Father. Blessed be your name. Blessed for many people who are joining us across the nations of the world. Blessed be the many people who are joining us through radio station, Mangelete radio station. Blessed be thy name, my Father, because of what you are doing in this mission. I bless you and I glorify your name. My Father, my God, I take power and authority and I subdue forces of darkness. I subdue forces of hell. In the mighty name of Jesus Christ, I paralyze, I scatter and shatter powers of hell in the name of Jesus. And I decree and declare every financial drought your people are facing, it is coming to an end today in the name of Jesus.
Any sickness and any disease, hear the voice of God and right now start dropping out of people of God in the mighty name of Jesus. Any demon, any witchcraft, any powers of hell, I torment you with the fire. I destroy your evil altar. I liberate the people of God across the nations of the world. And I decree and declare, this is the day the Lord has made for us to rejoice and to be glad in it. And we are going to see our Father today. We are going to see the glory of God in this house. We are going to experience the breakthrough of God upon this altar. In the name of Jesus. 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 I command the heavens to open. I command the heavens to open. I command the heavens to open.
Yeah.
I command the heavens to open.
Yeah.
I command the heavens to open.
Yeah. Yeah.
In the mighty name of Jesus. Lepusia katamaza. Rekapusha lima kataifari. My Father, my God, I pray for this voice wherever it is going. Let there be miracles happening all over the world. In the name of Jesus. We bless you and we glorify your name. Because my Father, my God, you have heard our prayer. You are with us. Angels, your angels are with us. Battalions of angels are with us. Oh my God. Jesus is here. Holy Ghost is here. The power is here. And the anointing is here. My Father, my God, I decree and declare, anyone listening this voice, your life will never remain the same again. Your life will never remain the same again. Your life will never remain the same again.
Yes, Lord.
Your life will never remain the same again. Any challenges you are facing, it is coming to an end right now in Jesus' name. I prophesy as an oracle of God. This is a day of a supernatural encounter. Everyone hearing this voice, there is a supernatural encounter coming on your life, coming on your business, coming on your finances, coming on your career, coming on your marriage, coming all over in the name of Jesus. Father, we bless you and we honor your name. In Jesus' mighty name, we pray and we believe. Amen. Kama hiyo mikono inapewa Yesu,
Hallelujah.
kama uko na miguu ya kuruka ruka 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 ruka,
Hallelujah. Oh.
nasema kama una miguu ya kuruka ruka ruka,
Hallelujah. Oh.
inua mikono yako, sema this is the day the Lord has meant for me to rejoice and to be glad in it.
This is the day the Lord has made for me to rejoice and to be glad in it.
Any devil around me, powers of darkness, witchcraft and principalities tormenting my life, where are you now?
Any devil, powers of darkness, witchcraft and principality, tormenting you. Where are you now?
Where are you now?
Where are you?
I'm setting you on fire.
I'm setting you on fire.
Command fire somebody. I say command fire somebody.
Fire! Fire!
Command fire.
Fire!
Yes.
Fire!
Social media, Facebook, radio, wherever you are.
Fire! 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 Fire!
Fire. In the name of,
Fire! Jesus.
oh my God. Patia mtu uzito, mwambie mambo inabadilika leo. Weka uzito, wekea mtu uzito, mwambie mambo inabadilika leo. Katika jina la Yesu. Alafu kwa heshima zote upate nafasi yako uketi chini. Na unapoketi chini tu, unapoketi ukalie maadui zako forever.
Amen.
Nasema ukalie wachawi wanaokusumbua forever.
Amen.
Ukalie nguvu zote za kuzimu.
Amen.
Alafu tusaidiwe na mikono kukaribisha wale ambao wanatusikiza online na radio. Good people, they are with us today.
Hallelujah.
Hiyo mikono sio mizuri sana.
Hallelujah.
Especially kwa mtu anataka mikono yake ibarikiwe na hela.
Hallelujah.
Amen and amen.
Amen.
God bless you so much in Jesus' mighty name. Kwa dakika moja ningependa kuona you are the first time to be with us on a Sunday service. Hujawahi kuwa pamoja nasi especially on a Sunday service. Please, I can see my good friend Robert is here. Appreciate my good friend Robert all the way from Nairobi.
Hallelujah.
So kama ni mara yako ya kwanza, niona kwa mkono kwa dakika moja tu kwa mkono yako. Mara yako ya kwanza kuwa pamoja nasi. Ni mara yako ya kwanza kuwa pamoja nasi. Mara ya kwanza. God bless you. Inua tu mkono nikuone at least. Oh. Si musimame tu tuwapatie uzito tu kwa sababu tuliambiwa tusalimiane, tuwapatie uzito tu. Simama mahali ulipo tukupatie uzito.
Wasaidie kuwasalimia. Alafu wale wengine wapigia makofi mazuri. Sijui kwa nini sijaona brother pale wakisalimiwa. Usikae chini kabla hujapatiwa uzito mara tano, mara tano, mara tano, mara tano, mara tano. Na ukiona mtu ako karibu na wewe na akupatii uzito, umwambie ahame hapo kabisa, anakaa. Amen and amen. Mungu awabariki sana. Mnaweza mkaketi chini. Nafikiri tukipata nafasi pale mwisho tutawapatia nafasi mtusalimie na Mungu atatubariki. Amen. Tulianza operation inaitwa Breaking Financial Bondages, kufungua ama kuvunja vunja vituko vya mashetani ambavyo vinazuia watu wasipate hela. Amen. Tulikuwa na mkutano mzuri Friday, Saturday. Of course tulianza Monday, tukaendelea lunch hour zote tulikuwa tunashughulikia hiyo anga, na leo ni grand finale.
Amen.
Sema grand finale.
Grand final.
This side, please don't let me down this time round. You know I depend on you guys. Yeah, yes, yes, yes. Yes, yes. Encourage pastor today. Ah, pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Kwa hivyo tulianza mkutano mzuri sana na tunafungua watu wapate hela. Ni vile ninaona hapa ni kama kuna watu ambao they are not willing to have money. Are you ready to have money? You know, having money is not a sin.
Aha.
Angalia jirani yako mwambie kuwa na pesa si dhambi.
Kuwa na pesa si dhambi, lakini kuwa maskini, naona kuna hitilafu hapo.
Lakini kuwa maskini, naona kuna hitilafu hapo. Kuwa na pesa si dhambi. I will have money.
Sure.
We will drive big cars.
Amen.
We'll build mansions.
Amen.
Hii injili hatutaiportray in a poverty way. Utakuwa unaingia kwa kanisa hutaona umaskini mahali.
Amen.
Utakuwa unaona utajiri unaongea.
Hallelujah.
Naongea na wale mikono yao iko juu.
Amen.
Sema, my Father, my God, do something to me today.
My Father, my God, do something to me today.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Wale wako kwa redio, asante sana. Ninaona wanatuma message wanasema fire vizuri kabisa. Kama uko kwa redio, make sure unaongea na sisi kupitia 0723365099. Ninaelewa kuna watu ambao wanangojianga ibada hii. Maybe walienda zao wakatoka mapema, hata maybe wengine hawakwenda ibada, wanangojianga hii. Kwa hivyo kama uko hapo nyumbani tukiongea, unaongea pamoja nasi. Wale wako social media, Church Without Walls, make sure you talk to us through all through in the name of Jesus.
Amen.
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 Nataka nisome maandiko machache alafu nitaongea kitu very very important and then Mungu ataenda kutubariki.
Amen.
Amen. Na ibada ya leo sio ya kunyamaza.
Amen.
Ukiona jirani yako amenyamaza, ujue huyo ni yule ambao hataki kufunguliwa kihela. Amen. Luke chapter 6 verse 38. Luke 6:38. Luke 6:38. Give and you will receive. Your gift will return to you in full measure, pressed down, shaken together, to make room for more, running over and poured into your lap. The amount you give will determine the amount you will get back.
Wapeni wengine wanavyohitaji.
Blessed my Lord, let your word be blessed today in Jesus' mighty name.
Amen.
Naomba neno la Bwana libarikiwe siku ya leo.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ninakuletea ujumbe siku ya leo ambao ni silaha ya kumalizana kabisa na roho ya umaskini.
Aha.
Tumoja aseme amina.
Amina.
Huwa unanipata uko wapi? Huwa kwa redio, huwa kwa social media, huwa uko nje ya kanisa, huwa unapita njia. Ninakuletea silaha ambao kama unanipata siku ya leo, umaskini unapotea kabisa.
Aha. Amen.
Nasema umaskini hautasikika kwako tena.
Amen.
Kama ninaongea juu yako, si useme amina iliyo na nguvu.
Amen.
Am I talking to somebody?
Yes.
Mysteries of generosity. The mysteries of generosity. Give and it shall be given back to you. Mstari unaanza vizuri kabisa na the word give, na kunawekwa koma. That means it's not a request, it is a command.
Aha.
Give and it shall be given back to you.
Mm.
Na vile italetwa kwako, haitaletwa kulingana vile ulipeana. Maandiko inasema italetwa kiwango kingine.
Aha.
Kiwango cha kuinuliwa.
Aha.
Kiwango cha ushuhuda.
Aha.
Lakini inatangulia kusema ya kwamba give, and then the measure that you have released, they will use the same same measure to give to you.
Amen.
Am I talking to somebody?
Yes.
Patie mtu uzito, mwambie give, and it shall be given back to you.
Give, and it shall be given back to you.
Hallelujah.
Amen.
Mysteries of generosity. Maajabu sana ya kuwa na moyo wa kutoa ni silaha ya kuweka umaskini katika kaburi na kuzika umaskini kabisa.
Aha.
Na kuambia leo hii kuna watu watazika umaskini kabisa.
Amen.
Nyumba zao hazitaonekana umaskini tena.
Amen.
Kwenu hakutatajwa umaskini. Hata hakuna chembe chembe ya umaskini itaingia kwako.
Amen. Amen.
Kuna neema inaitangwa neema ya kutoa.
Aha.
Huwa inakamata mapepo ya umaskini.
Amen.
Si ukamate hiyo neema nikuone.
Nakamata neema.
Magdalene, si ukamate neema.
Nakamata neema.
Rose Musyoka, si ukamate neema.
Nakamata neema.
Inua mikono yako, sema, my Father, my God, I am plugging myself in
My Father, my God, I am plugging myself in
into the mysteries of generosity.
into the mysteries of generosity.
My life will never remain the same again.
My life will never be the same again.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Proverbs 11:24. Nitasoma mistari nyingi kwa haraka haraka, kwa hivyo ikiwezekana just andika, nitakusomea, utaenda kusoma baadaye. Proverbs 11:24. Give freely and become wealthy. Give freely and become wealthy. Be stingy and lose everything. Proverbs 11:24. Give freely. That means there are two types of giving. There are people, kuna watu wanatoanga lakini they are not freely.
Aha.
But there are people when they give something, it is coming freely from them.
Aha.
The Bible says, give freely and you will become wealthy.
Aha.
There is difference between riches and wealthy.
Aha.
Riches is like having money, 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 but wealthy is having some, I mean, having like investments.
Aha.
Kitu ambacho hakiwezi kutolewa kwako.
Aha.
Unajua unaweza kuwa na 10,000 leo na ipotee. Lakini kuna mtu ambaye amewekeza.
Aha.
Kuna mali ambayo itakuliwa na watoto na miaka na mikaka.
Aha. Aha.
Ninakuombea katika jina la Yesu.
Aha.
Pokea neema ya kununua ploti na ujenge.
Napokea.
Pokea neema ya kuwekeza.
Napokea.
Kama unaamini sema I receive.
I receive.
Siupigie Yesu makofi nione.
Hallelujah.
Give freely. Give freely. Give freely, you will become wealthy. I just believe I'm talking with millionaires here.
Amen.
Wealthy men and women.
Amen.
Men who will have investments all over the nations.
Amen.
Wherever you are, receive it in Jesus' mighty name.
I receive.
Somebody say, my Father, my God.
My Father, my God.
Ninateremsha roho ya umilionea katika jina la Yesu.
Ninateremsha roho ya umilionea katika jina la Yesu.
Kama unaamini, si upige makelele mazuri.
Hallelujah.
Give freely. Freely. Ukifika that level ya giving freely, you attract wealth.
Amen.
You attract wealth.
Hallelujah.
You attract divine wealth.
Amen.
Utajiri wa kiungu.
Aha.
Hallelujah.
Amen.
Am I talking to somebody?
Yes.
Acts of Apostle 20:35. Matendo ya Mitume 20:25. Acts of Apostle 20 verse 35. And I have been a constant example of how you can help those who are in need by working hard. You should remember the words of our Lord Jesus Christ, that it is more blessed to give than to receive.
Nimekuwa nikiwapeni daima mfano
Nimekuwa nikiwapa daima mfano
kwamba kwa kufanya kazi mithili hiyo tunapaswa kuwasaidia walio dhaifu.
Aha. Tunapaswa kutoa tuwasaidie Walio wadhaifu.
Tukikumbuka maneno ya Bwana Yesu mwenyewe,
Tukikumbuka maneno ya Yesu Kristo mwenyewe,
heri zaidi ya kutoa
heri zaidi ya kutoa kuliko kupokea.
kuliko kupokea.
Inua mikono yako, sema, my Father, my God, I'm putting myself, I'm making myself to be able to give more than to receive.
My Father, my God, I'm putting myself, I'm making myself to be able to give more than to receive.
Because when I'm giving, I'm more blessed than those who are receiving.
Because when I'm giving, I'm more blessed than those who are receiving.
Hallelujah.
Amen.
Yesu alisema ya kwamba kupeana ni bora kuliko kupokea. Think about nakupatia 10,000 hapa. Unafikiri kuna kitu nimekufanyia? Mimi ndio nimebarikiwa zaidi.
Amen.
Na kufundisha njia ya kufukuza umaskini, na tutatoa umaskini kabisa. Nasema nyumba zetu hazitatajwa umaskini tena.
Hallelujah. Amen.
Hatutasomesha watoto wetu na umaskini tena.
Amen.
Hii ujinga ujinga ya watoto wetu kufukuzwa hapa miaka yote shuleni, wanaenda wanarudi, hiyo tumekataa.
Amen.
Tutawaweka ma boarding schools hapa.
Aha.
Ay.
Hallelujah.
Nasema ile mashida ulikuwa nayo nyumbani ukiwa mtoto, hatutakubali kupitisha kwa watoto wetu.
Aha. Aha. Aha.
We are changing the story. I don't know whether somebody is ready here, because I'm around to prophesy to somebody, to connect you with your miracle money, to connect you with your finances.
Aha. I am ready. Aha. Aha.
Wherever you are, receive this anointing.
Aha. I receive.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Gusa gusa jirani yako, mpatie uzito, mwambie ndege imeng'oa nanga.
Ndege imeng'oa nanga.
Tumepaa tayari.
Tumepaa tayari.
Ukiachwa achwa peke yako.
Ukiachwa achwa peke yako.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Glory to God.
Amen.
Proverbs 11:25. Proverbs 11:25. The generous will prosper. The mysteries of generosity. The generous will prosper.
Mtu.
The generous will prosper.
Amen.
The generous.
Aha.
I want to be there in Jesus' name.
Me too.
I want to be there in Jesus' name. I want to move in this mystery of generosity.
Amen. Aha.
Ay, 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 ay.
Hallelujah.
The generous will prosper. Those who refresh others will themselves be refreshed.
Mtu mkarimu atafanikishwa,
Mtu mkarimu atafanikishwa.
amnyweshaye mwingine maji naye atanyweshwa.
Anayemuosha mwingine na maji, hata yeye ataoshwa na maji.
Amen.
Ay, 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 ay.
Aha.
The generous will prosper. Nimekuja kuinua mamilionea 10 nyumba hii ambao watatembea na mystery of generosity, maajabu ya kutoa.
Aha. Aha. Aha.
Mahali ulipo, si ukamate neema. Nasema kamata neema, ukamate neema, ukamate neema.
Nakamata neema. Nakamata neema. Nakamata neema. Nakamata neema.
Hallelujah.
Amen.
The generous will prosper. Those who refresh others, they will be refreshed.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninakuombea katika jina la Yesu.
Aha.
Ile anga tuko karibu kuingia, tuingie na wewe katika jina la Yesu.
Aha.
Hautawaomba maji tena.
Aha.
Hautawaomba chakula tena. Hiyo nduka unakopa, hautakopa tena.
Aha. Aha.
Uwaambie ile walikuona ya mwisho, hiyo ndio ilikuwa ya mwisho kabisa.
Aha.
Nakwambia hiyo ndio ilikuwa ya mwisho kabisa.
Aha.
Watoto wako kufukuzwa shule kila wakati, hiyo inafika mwisho katika hii madhabahu.
Amen.
Nasema inafika mwisho katika hii madhabahu.
Hallelujah.
Kuombaomba ndugu zako na dada yako zimefika mwisho leo.
Aha.
Nasema inafika mwisho leo.
Aha.
Kama unaamini pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Somebody say thank you Jesus.
Thank you Jesus.
Wakorintho wa pili chapter 8 verse 9. 2 Corinthians 8 verse 9. You know the generous grace of our Lord Jesus Christ. Though he was rich, yet for our sake he became poor, so that by his poverty we can become rich.
Maana nyinyi mnajua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Maana nyinyi mnaijua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Yeye ingawa alikuwa na kila kitu,
Hata kama alikuwa mtajiri,
alijifanya maskini kwa ajili yenu,
alijifanya maskini kwa sababu yetu,
ili kutokana na umaskini wake
ili kutokana na umaskini wa Yesu
awatajirishe.
tupate kutajirika.
Amen.
Ayayayaya.
Aha.
Ni kwati Yesu ndatwika nja nundu wakwa na nditwika nja ingi.
Aha.
Paitonyeka.
Amen.
Wekee mtu uzito mwambie paitonyeka.
Vaitone.
Inalea bio.
Ninalea.
Inalea bio.
Ninalea.
Maandiko inasema alifanyika maskini ndio tununue magari.
Amen.
Alifanyika maskini ndio tubebe nyumba zetu, familia zetu, tupeleke Dubai tukaogelee huko, kutumia pesa tu.
Amen. Amen.
Alifanyika maskini ndio tusomeshe watoto wetu private universities whereby we are paying millions and millions of money.
Amen.
International university.
Amen.
Ay, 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 ay.
Hallelujah.
Alifanyika maskini ndio yule mtu unamkopanga asikuone tena na kuambia hautakopa tena.
Aha. Aha.
Yesu alifanyika maskini ndio usifanyike maskini tena.
Amen.
It is illegal to carry the same poverty twice.
Aha.
Jesus carried my poverty. There is no way I can carry the poverty again.
Aha. Aha.
Somebody volunteered himself to carry the poverty on my behalf.
Aha. Aha.
There is no way I can carry poverty.
Aha.
Ay, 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 ay.
Hallelujah.
Lakini leo nitakuombea ubarikiwe mpaka watu wasikie hivyo.
Amen. Amen.
Mpaka wasikie hivyo. Na waambie ni kionjo bado mtaona.
Amen. Aha.
Ay, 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 ay.
Hallelujah.
Ah!
Hallelujah.
Ninaombea watu wanne walio hapa.
Aha.
Anga ya biashara ifunguke.
Amen.
Nasema anga ya biashara ifunguke.
Amen.
Sio tu biashara kidogo kidogo. Ni biashara ambayo utaingia kwa mkataba na makampuni na mashule makubwa na county government.
Aha. Amen. Aha. Amen.
Hawa watu wanne siwapigie Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Sema thank you Jesus.
Thank you, Jesus.
Glory to God.
Amen.
Mstari wa mwisho ambao ninasoma leo ni Hebrews 13 verse 2. Don't forget to show hospitality to strangers. For some who have done this have entertained angels without knowing. Waibrania Hebrews 13 verse 2. Oh, msikose kuwaonyesha ukarimu watu msiowajua. Maana wengine walifanya kitendo kama hicho na hawakujua ya kwamba walikuwa wanashirikisha malaika baraka zao.
Aha.
Hebrews 13 verse 2.
Msisahau kuwakaribisha wageni,
Msisahau kufungua mioyo yenu na kufungua nyumba zenu kuwapokea wageni.
maana kwa kufanya hivyo
Maana kwa kuwapokea watu msiowajua, kuwasaidia watu msiowajua, kusimama na watu msiowajua, maana kwa kufanya hivyo
watu wengine walipata kuwakaribisha malaika bila kujua.
watu wengine waliwakaribisha malaika kwa nyumba zao bila kujua. Mysteries of generosity. Wengine walifungua mioyo wakifikiri wanasaidia kama mtu maskini, kumbe wamepokea malaika. Ninakuombea katika jina la Yesu ya kwamba utakuwa na moyo mkubwa na utakaribisha malaika kwa nyumba yako.
Amen.
Kama unaamini si useme haleluya.
Hallelujah.
Maandiko inasema, na ni Daudi alikuwa anasema hivi, alikuwa anasema tangu nilipokuwa mdogo mpaka saa hii, mpaka nikawa mzee, sijaona mwenye haki wa Mungu ameachwa, na pia sijaona watoto wake wakiombaomba mikate barabarani.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama uko hapa na in one way or the other kuna vile huwa unaomba watu wakusaidie, ujue ya kwamba mama yako na baba yako hawakuwa na moyo wa ukarimu. Amina ni kidogo sana hapa leo.
Amen.
Nasema kama uko hapa na unaombanga watu wakusaidie, ujue ya kwamba your parents, wazazi wako hawakuwa na moyo wa ukarimu.
Aha.
Inua mkono wako, sema kuanzia leo, kile nimepitia sitakubali watoto wangu wapitie, nitafungua njia.
Kuanzia leo kile nimepitia sitakubali watoto wangu wapite. Nitafungua njia.
Siupigie Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Kuna wimbo wanaimbanga, Daudi ikasema nilikuwa kijana sasa ni mzee. Daudi kasema nilikuwa kijana sasa ni mzee, sijaona.
Yes. Sema leo hii sitaombaomba barabarani.
Leo hii sitaombaomba barabarani.
You see, I'm around to pray for people here ambao they all the time they keep begging people to help them. After this service, you not beg anybody to help you.
Amen.
You will stand on your own.
Amen.
The God I serve will bless you.
Amen.
Will give you whatever you want.
Hallelujah.
Hautapigia wale uliwaomba maji, hautawaomba tena.
Amen.
Wale uliwaomba mkate, hautawaomba tena.
Aha.
Raundi watakuta umesimama.
Amen.
Watakuta umejikanyangia.
Amen.
Si uteremshe roho ya baraka.
Nateremsha roho ya baraka.
Teremsha tena nione.
Nateremsha roho ya baraka.
Sasa sikuwa nimeanza kuhubiri, wacha nihubiri. 40 hard facts of generosity. Nikimalizana na hizo 40, I'm telling you, kama ni wewe ni wakupenya utapenya. 40 hard facts about generosity. About mysteries of generosity. Na nikimalizana na hizo 40, ukiachwa hapa, sijui. Lazima uinuke katika jina la Yesu.
Amen.
Mambo 40 ambao yana describe what is generosity. Number 1, generosity is giving to the people who are less privileged. Generosity ni kupatia watu ambao hawana, I mean, wana mahitaji. Is giving. Giving without expecting them to help you. People who are needy. The moment you do that, you have already entered into mysteries of generosity. Number 2. Am I talking to somebody here?
Yeah.
Are you understanding what I'm talking about?
Yes.
To have and not to give is an accident of life. To have and not to give is an accident in this life. Kuwa na kitu na ukose kutoa ni ajali ya maisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sema Bwana Yesu nisaidie.
Bwana Yesu nisaidie.
Hard fact number 3. Yes, they are hard. That is why I'm calling them hard fact. There are many kingdom principles, but generosity is first in the ranking.
Amen.
There are many, many in this Bible. Katika hii Biblia kuna kanuni nyingi sana za kuishi. There are many principles in the Bible, but generosity is the first in ranking. Kutoa ndio ya kwanza katika principles zote za Biblia.
Amen.
Tumoja sema amina.
Amina.
Hard fact number 4. If you can't give when you are poor, even when you become a millionaire, you can't give. If you can't give when you have 10 shillings, even when you have 10,000, you huwezi kupeana. Kama huwezi kutoa ukiwa na 100, hata ukakuwa na milionea, mamilioni ya pesa huwezi toa. Amen.
Amen.
Oh, am I communicating to somebody here?
Yes.
Because some of you, you say, you see, I don't have money like him. Yeye anatoanga sana kwa sababu ako na vitu. Wacha nikwambie, kama utoi ukiwa hauna hiyo kidogo. Yesu alikuwa anahubiri na wakati wa kutoa sadaka ukafika, na watu walikuwa wanakuja wanaweka sadaka, wanaweka sadaka, na akakaribia kuangalia. Mimi napenda pastor anaitwa Jesus.
Amen.
Watu hawako wanatoa toa hivi hivi, alikuwa anaangalia wanatoa nini. Ay, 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 ay.
Amen.
Wanaweka na kuangalia kiwango chako na vile umeweka, unaweka na kuangalia kiwango chako vile umeweka, unaweka kiwango chako, biashara zako. Akaangalia mama mmoja hapo alikuwa anajikokota polepole, akaweka shilingi 2 hapo. Baada ya ibada akasema, kaeni hapa niwafundishe mysteries of giving. Akahubiri na hakiwa hapo akasema, unaona huyu mama huyu ametoa hizi mbili hapa, shilingi 2 hapa, lakini ametoa zaidi ya kila mmoja. Sababu ametoa out of the poverty, ametoa kwa umaskini wake.
Amen.
Ana hela, lakini ile umaskini ako nayo, kile kidogo ako nacho ametoa.
Aha.
Am I talking to somebody?
Yes.
If you can't give when you are poor, even when you become rich you can't give.
Sure.
Ninakuombea katika jina la Yesu.
Aha.
Ya kwamba kila kiwango uko nacho, Ujipiganie kwa anga.
Amen.
Inua mikono yako, sema, my Father, my God.
My Father, my God.
Teach me the mysteries of giving.
Teach me the mysteries of giving.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Glory to God.
Amen.
Am I talking to somebody here?
Yes.
God bless you Mutuku Mutua, tumepata sadaka yako. God bless you Elizabeth Joseph, tumepata sadaka yako. Aya. Hawa watu wamebarikiwa. Mutuku Mutua tena tumepata sadaka zako. God bless you so much in Jesus mighty name. Amen.
Amen.
Pastor, nikumbuke sana kwa ajili ya ndoa yangu, tutakuombea katika jina. Tuma message zako zote. Ikifika hapa, hata hapo kwa redio tutakuhudumia katika jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wangapi wanajua maskini naenda kabisa leo?
Hallelujah.
Iende ama ibaki?
Iende.
Tuichomoe na mizizi yake.
Yes.
Sema inachomoka katika jina la Yesu.
Inachomoka Katika jina la Yesu.
Number 5. A small gift is better than a promise. In the school of generosity, a small gift is better than a promise. Watu wengi wamefanywa maskini kwa kuahidi vitu ambao hawakutoa. Amen.
Amen.
Afadhali yule mtu alipeana kadogo kuliko yule aliahidi na hakutimiza. Many people right now, they are being killed by poverty because of big promises. You see, there are people anytime kuna mahali hata kama ni kwa chadhi huko nyumbani, watu wanaambiwa wa pledge, anainuka haraka sana anasema yes. Niandikwe hapo 25,000 nitatoa. Akienda ameenda kabisa. A small gift is better than a promise.
Amen.
In actual sense, don't move promising people. Give them what you have.
Amen.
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 Giving small because you have small is not a sin. Am I talking to somebody here?
Yes.
Sema utajiri ingia katika maisha yangu.
Utajiri ingia katika maisha Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Number 7. Number 7. Number 6. In the history of this world, no one has ever been honored by what he or she received, but we honor them by what they give. In the history of the world, since the earth began up to now, hakuna mtu, no one has been honored by what they received. We honor those who gave, not those who received. Kwa hivyo kama mikono yako imefungukanga kupokea peke yake, I'm sorry for you. I'm calling them for the hard facts. Ndio unasikia ni ngumu kabisa. In history of this world, no one has ever been honored by being given something. But when they give out, we honor them.
Amen.
Professor Wangari Maathai, she has been honored. Alipewa tuzo kubwa sana kwa sababu ya vile alijitolea na akatoa mali yake kuhifadhi misitu. Lakini misitu yenyewe haikunewa Nobel Prize. Lakini yule alitoa, alipatiwa.
Amen.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, fanya hii mikono yangu itoe.
Bwana Yesu, Fanya hii mikono yangu Isaidie watu.
isaidie watu. Isimame na watu walio na mashida.
Isimame na watu.
Nisomeshe mayatima na wajane.
Nisomeshe mayatima.
Nijenge kanisa la Kristo.
Nijenge kanisa.
Nipanue injili wakati wangu.
Nipanue injili
Ndio nipate kuheshimika.
Ndio nipate Katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Glory to God.
Amen.
Number 8, number 7. When you are giving to God, when you are giving, God looks at what you have left with. That is the perspective of God in matters of giving. When you are giving, God looks what you have left with, not what you have given.
Amen.
Have I talked to somebody?
Yeah.
Unapotoa hapa kwa madhabahu ama kutoa mahali popote unatoa, Mungu haangaliangi kile unatoa, anaangalia kile umesalia nacho. Hiyo ndio itadivine kama umetoa. Bwana Yesu sana.
Amen.
For example, kama uko na 20,000 leo hii kwa M-Pesa yako ama mahali uko tu, alafu za sadaka siitishwi. Na wewe ndio huyo unakimbia hapa 200 unaweka kwa sababu watu maybe wale wengine wanatoa 50 ama wanatoa 20 bob. Mungu haangaliangi hiyo 200, anabaki anaangalia balance. Hiyo ndio perspective ya Mungu. Watu wanaangalia kile umetoa, lakini Mungu anaangalia kile kimebaki.
Amen.
Ndio maana wengi mnanipata siku ya leo, nyinyi karibu wote si watoaji. Lazima tuingie kwa hiyo anga katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema lazima tuingie katika hiyo anga.
Hallelujah.
Oh, wangapi wanajua maskini nafukuzwa leo?
Amen.
Inafukuzangwa na hiyo makombora. Patia jirani yako uzito, mwambie umaskini haifukuzangwi hivi hivi, inafukuzwa na makombora mazito.
Umaskini haifukuzangwi hivi hivi, inafukuzwa na makombora katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Glory to God.
Amen.
Yes, yes. God bless you, Magdalene. Oh, you see, people all over the radio, they are giving like crazy. Watu wa radio wanatoa, amen. Na wengine tu wale wako hapa nimeona sadaka zenu.
Amen.
But what am I saying? I'm saying that poverty must lose us once and for all.
Amen.
Hatutaongea maisha ya umaskini tena.
Aha.
Nikimalizana na wewe leo na nikuombee na nikuondoe hiyo roho ya umaskini, haitawahi rudi kwako tena.
Aha. Aha. Amen.
Kama unaamini si useme haleluya.
Hallelujah.
Number 8. Abundant giving brings in abundance living.
Amen.
Kutoa kwa wingi kunasababisha kukaa maisha ya utele. Abundance giving, it brings in abundance living. There is no way you will ever compare yourself with somebody who gives a lot in the church. Hautawahi jilinganisha na huyo mtu. Anatoa saa asubuhi, anatoa saa 7, anatoa jioni, anatoa saa 7, anatoa jioni, anatoa. That is why sometimes even in Christianity you cannot compare the wealth of Christians with the wealth of Muslims. Muslims, they are very rich because ibada kama hii wanatoanga kila siku wanatoa sadaka 5 every service. Amen.
Amen.
They give. Kanisa, makanisa yao, hizo nyumba zao za kuabudu haijengangwi na watu wengi. Wakizidi sana watano ama watatu. Hakuna toa ndugu, toa dada, toa ndugu, atujenge, atununue dirisha mbili tatu. No, no, no. Mtu anasimamanga anasema hiyo nitajenga nikiwa na my brother, tukiwa wawili. That is why you cannot compare business. Enda pale kwa mabarabara uone biashara zao. Mahali popote wako na hizo nyumba zao, wanajua kujenga makanisa yao huko. Niambie ni Mkristo mgani hapa kwako nyumbani umejenga kanisa? Hata kujenga hizi za corporate ni shida. Inajengwa hii yetu yenyewe tulijenga miaka 4. Kujenga tu. Amen.
Amen.
Hapa tulijenga miaka 4 na sisi ndio tunasemekana anga tuko mbele. What about wale wengine ndio wanajenga na wako na miaka 30? Inua mikono yako, sema neema ya Bwana ije juu yangu.
Neema ya Bwana ije juu yangu.
Abundance giving commands abundance living. Ukitaka kuishi maisha ya utele, lazima uwe mtoaji wa vitu nyingi. Am I talking to somebody?
Yes.
So inua mikono yako, sema umaskini out!
Umaskini. Ah.
Poverty! I command you out in the name of Jesus.
Poverty. I command you out in the name of Jesus.
Glory to God.
Amen.
Number 9. If you want to change what you are getting, change what you are giving.
Amen.
Kama unataka kubadilisha kile unapata, badilisha kile unatoa.
Amen.
Maana apandacho mtu ndicho atavuna.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
My God. I'm telling you, poverty is dying by fire today.
Amen.
Poverty is coming out of your life. In the name of Jesus.
Amen. Amen.
Glory to God.
Amen.
Number 10. If you are giving to get something, then you are not giving, you are transacting. Kama unatoa ndio upate. Of course tukitoa tutapata. Lakini kama kwa mawazo yako hiyo ndio umeweka. You know, I'm giving today, nanunua mabati ya kanisa ndio nipate ingine. Of course tutapata ukitoa, maana ukitoa utapata. Lakini kama notion yako ni nikitoa lazima nipate, nikitoa lazima nipate, you are transacting, you are not giving. Because giving must be freely.
Amen.
Freely.
Amen.
Like kama ninasaidia huyu sister, unasoma wapi? Ah? Secondary school ama primary school? Class?
8.
Kama ninasimama na huyu niseme maybe nimlipie school fees yake yote ya unaitwa nani? Florence. Florence nani? Ah?
Lawrence Ndunge.
Unasemanga majina yako yote. Shuleni mlifundishwa hivyo? Ah? Sema majina yako yote.
Lawrence Ndunge Mbithi.
Unatamani kwenda shule gani after high school?
Boni.
Boni High School. Yeah. Mtihani unamaliza mtihani, unafanya mtihani lini?
Kifungua shule.
Ukifungua shule. Mkimaliza hiyo mtihani, siku ile utakuwa unaenda Boni Girls High School.
Kimbia kwa ofisi yangu nikupatie 20,000 ya pocket ya kwanza anza hapa.
Hallelujah. Hallelujah.
Sasa unaona ile kuongea pole pole. Unajua nilikuwa niame niende kwa huyu, ni vile nimekuhurumia. Nilikuwa niende kwa huyu. Okay, now sasa nimepatia huyu 20,000 anapoingia Born and Girls High School next term, next year. Kama ninampatia ndio ati anipatie, hiyo sio kupeana, hiyo ni biashara. Amen.
Amen.
Lakini kama nitampatia na nisahau, sasa ndio nimetoa, ndio ina qualify Mungu anibariki zaidi.
Amen.
Pokea neema katika jina la Yesu.
Ninapokea.
Nasema pokea neema ya kutoa bila kuangalia.
Napokea.
Haleluya.
Amen.
Si upigie Yesu makofi mazuri tena zaidi.
Hallelujah.
People are giving here. God bless you, Peter Kalungu. I'm telling you. Kuna watu kwa radio all over wameanza kujua masaa ya kukamata neema imefika.
Aha.
Kuna wengine wako kwa media wanajua masaa ya kukamata neema ya utajiri imefika.
Amen.
I'm telling you, kuna watu wananitazama na wananisikia mbali, anga zao zitafunguka leo kabisa.
Amen.
Nyinyi ambao mnatoa mkiwa kwa radio na katika social media, receive this anointing in Jesus' name.
Aha. I receive.
Glory to God.
Amen.
Number 11, learning to give when you are poor is putting extraordinary strong foundation to your prosperity. The best way to learn to give is when you don't have. Learning to give when you are poor is the best way to put a strong prosperity foundation.
Amen.
Kujifundisha kutoa wakati hauna, wakati uko na vitu kidogo kidogo. Hiyo ndio msingi mzuri kabisa ya kuweka msingi wa kufanikiwa na utajiri.
Amen.
Kwa hivyo wale mko hapa na hujawahi pata milioni 2 kwa account, hujawahi pata 1.5 ama 1 million, I consider you as a poor person. Hallelujah.
Amen.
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 I say if you are here and you have not 1 meter. Robert. If you are here, you have never handled 1 meter, I count you as actually poor, but not very poor. But poor. This is the best time to put a foundation of giving.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Maana ukianza na hiyo misingi, hautawahi potea kwa njia.
Aha. Amen.
Katika jina la Yesu. Na unajua ninatabiria wale watu ambao wako kiwango cha 100,000.
Hallelujah.
Ya kwamba leo ninakupromote uingie kwa half a million.
Aha. Amen.
Wale mko kwa half a million, na waweka to 1 million.
Aha. Amen.
Wale mko 1 million, na waweka 10 million.
Aha. Amen.
Sielewi kama unakamata neema.
Nakamata neema.
Ukiona mtu ananikodolea macho kodokodo, ujue umaskini umemshika mpaka ukamshika macho. Pesa ikiachiliwa huo unakamata. Am I talking to somebody?
Yeah.
Unajua kuna watu pesa ikiongelewa, ako karoho kana kujanga kanakaa hapa kwa uso. Mpaka kanajaribu kumwambia wacha kutupa tupa hizo vitu hapa, hatutaki sisi tumeshika huyu mtu. Angalia jirani yako muulize kama umeshikwa na ako karoho.
Umeshikwa na hako karoho.
Muangalie kwa uso vizuri. Na ukiona mtu akuangalia, ujue huyo ndio mchawi alitumwa hapa na devil worshiper. Angalia mtu kwa uso, umuulize, uko na hii karoho ama kalichomolewa kitambo?
Uko na hii karoho ama kalichomolewa kitambo?
Kuna watu mkianza kuongea pesa wanakasirika bure. Hata kuna wanaume ambao wako na mabibi, mabibi zao wakianza kuambia mambo ya pesa, nataka kwenda saloon, ana change attitude. Hata anaweza kulala bila kukula. Vile mnapiga piga makofi ni kama mnajua hiyo story sana. Hujawahi enda kwa mtu unataka kumkopa pesa, kabla hujamkopa amechange attitude. Ni kama amejua mpaka unaona hapa ni kubaya, kabla hujaanza kuongea una shift tu, una shift goal post. Am I talking to somebody?
Yeah.
Ninakuombea mtu akija kukukopa ufunguange moyo wako.
Amen.
Kabla hajakuambia nakukopa nini, muulize unataka nini? Nikusaidie na nini madam?
Aha.
Nikusaidie na nini?
Aha.
Amen.
Amen.
Akikwambia tu ka 100 tumelala na njaa, unaingia mfuko unampatia 500.
Amen.
Anakuuliza nitakurudishia nini? Unamwambia relax, usinirudishie.
Amen. Hallelujah.
Sema ninapokea hiyo.
Ninapokea hiyo.
Ninapokea hiyo.
Ninapokea hiyo.
Teremsha neema.
Nateremusha neema.
Nasema uteremshe neema.
Nateremusha neema.
Ya.
Hallelujah.
God bless you, Banis. Tumepokea sadaka zako. Nakwambia mafuta inatembea dunia mzima leo.
Amen.
This is appointed time.
Hallelujah.
Hapo kulikuwa kunakaa roho ya poverty.
Aha.
Tunakupandia roho ya utajiri.
Amen.
Mahali ulipo huwa kwa redio, huwa kwa TV, huwa unatupata kwa ndoto ama kwa maono.
Aha. Aha. Aha.
Tunakupandia baraka.
Amen.
Kanisa lazima itainuliwa.
Amen.
Biashara zinafunguka.
Amen.
Promotion zinaingia.
Amen.
Kama unaamini si upokee neema.
Napokea neema.
In the name of Hallelujah.
Jesus. Amen.
Number 12. Number 12. Being generous is part of spirituality.
Amen.
Being generous, kuwa mtu wa kutoa sana ni sehemu ya maisha ya kiroho.
Aha.
Watu wengi wanajuanga ukitaka kuboost nguvu za roho ni fasting. Amen. Na najua wakati una fast sana wewe unahisi ni kama uko hapa kwa hewa, especially wale tumezoea fasting.
Amen.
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 Unajua najua kuna watu wako hapa mfast. Mnangojeaga siku ile fasting kanisa inatangaza fasting. Unajua Tuesday, Wednesday, Thursday ni fasting. Kuna watu tuko hapa tangu kanisa ianze, sasa ni miaka 9. Kila wiki tunakuwa na masiku tumefunga. Na nashindwa nyinyi hamfungi, kwa nini mnaendelea kukonda na sisi tunaendelea kufunga, kwa nini tunaendelea kunona? Angalia jirani yako, muulize, wewe dawa ya minyoo ulikunywa lini mwisho?
Dawa ya minyoo ulikunywa lini mwisho?
Maana naona uko na dalili. Umbiria mtu mwambie ufungangi. Unakula sahani mbili ya githeri. Alafu maji unakunywa kibuyu kizima. Wewe una matatizo gani haswa? Wekelea mikono, mwekelea mikono kwa kichwa, mwambie hiyo roho ya minyoo toka.
Hiyo roho ya minyoo toka.
Toa, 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 toa.
Toka, toka, toka.
Toa! Giving is part of spirituality. In other words, there is a way I can give and the anointing increases in me.
Amen.
The power increases in me. There is a way I can give and then the anointing to prophesy inaanza kububble out.
Amen. Amen.
Because giving is part of spirituality.
Hallelujah.
Kuna vile unaweza toa roho yako inawaka moto, wachawi hawezi nguza wewe.
Amen.
Ah! Am I talking to somebody?
Hallelujah. Yes.
Si ninakuombea ujulikane na hii madhabahu kama mtoaji asiye wa kawaida.
Aha. Amen.
Kama unaamini kamata neema tuone.
Nakamata neema.
Wangapi wanajua tunaingia kwa anga mpya leo?
Mimi hapa.
Aya ya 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 ya.
Hallelujah.
Sinisikia wamama wa Kisili la. Ya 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 ya. I love somebody.
Hello.
Glory to God. Number 12. Number 12. Number 13. Number 13. Thank you. Generosity is not a nice thing to do. It is the fact of the gospel. Generosity is not a nice thing to do. Si kitu ati unasikianga furaha ukitoa, lakini ni ukweli wa Injili. Kwa sababu hii Mungu aliupenda ulimwengu mpaka akamtoa mwana wake wa kipekee. Si kitu ya kufurahia ukitoa mwana wako wa pekee auawe, akufe kwa niaba ya watu wengine. But because it is a fact of the gospel, we give because it is a fact of the gospel. It's not a nice thing. Si vizuri kusikia ati huyu hata umesema unaitwa nani? Mimi sijui kwenu, si ndio? Huyu sijui kwao, sijui mama yako ako wapi? Mama yako ako wapi? Aya, ya, ya, angalia. Ni kwa sababu unanipetianga kuku ndio maana neema imepita hapa. Aya. Pigia Yesu makofi mazuri. Aya. God bless you. Kaa chini. Sasa si kitu, usione kama ni kitu rahisi kupeana 20,000. It's not something easy, but it's the fact of the gospel. I must do that so that I can be blessed.
Amen.
It's not si kitu ati unafurahia kutoa. Kwanza ikitoka inakukwaruza. Amen.
Amen.
Think about that. Kama wewe kutoa shilingi 10 ni inakuumiza, what about 20,000? Wewe saa hii ukatoa elfu mia, I mean, si 100 tu 100 shillings. Utapitia hapa chemist. Niwe ndakamete kwambata. Ngoye kuna muno. Na wewe umio yana yimwe, for God's sake, 100 shillings. What about 20? Amen. Alafu piga mahesabu, wewe ile mahitaji uko nayo, huyu mtu mwingine ako nayo.
Giving is not a nice thing, but it is an act of the gospel. It's a fact of the gospel. I pray in the name of Jesus.
Amen. Aha.
Usitoe kwa sababu uko na vitu sana.
Aha.
Toa maana tumeamrishwa tutoe.
Amen.
Toa maana tumeamrishwa tufanye nini?
Tutoe.
Katika jina la Yesu sema amina.
Amina.
Number 14. Number 14. Number 14. Generosity is dropping the love of God into the lives of others.
Amen.
When you give, you share the love of God. Unaachilia upendo wa Mungu. Sasa huyu ataenda kupiga magoti ama mama yake. Hata saa hii mama yake anaweza kuwa alikuwa anaomba akisema, Jesus Christ, thank you my father. Yaani Mungu unanipenda hivyo. Yaani katika watoto wale wako hapa wangu Mungu asante. Kwa nini anaomba maombi ya aina hiyo? Maana nimeachilia upendo wa Mungu ndani ya mtoto wake.
Amen.
So generosity is dropping the love of God into the lives of others. It is good to make other people wapige magoti na washukuru Mungu kwa sababu ya kitu uliwatendea.
Hallelujah. Amen.
Nasema ni kitu ya maana sana. Ufanye mtu aende akabana, akaanguke chini, akaombe, akimwambia Bwana asante. It is a very good thing.
Amen.
Am I talking to somebody?
Yeah.
Inua mikono yako, sema kuanzia leo nitaachilia upendo wa Mungu katika maisha ya watu katika jina la Yesu.
Kuanzia leo nitaachilia upendo wa Mungu katika maisha ya watu katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Anywhere you will show love, you must give. Amen.
Amen.
Ndio maana wale mabibi tumewaoa, wale tumeoa, tuko na bibi kama huyu mzee. Utakuta kwamba mabibi hawatupatiangi pesa, wao ndio wanajuanga kuchukua. Unajua kwa nini wanajuanga kuchukua? Si kitu inakuja automatic. Niliona watu wanalaumu wanawake, wanawaambia sasa nyinyi mjitafutieni, hata nyinyi mkuwa na pesa yenu. Si hivyo. Mwanaume ndio alienda kupenda mwanamke. Na mahali pako na upendo kuna nini?
Na kutoa.
Kuna nini?
Na kutoa.
Yesu ndio alitupenda, sisi hatukuwa tumependa Yesu. Yesu ndio alitupenda na akatolewa.
Aha. Aha.
Mahali kuna upendo kuna kufanya nini?
Kuna kutoa.
Na ndio unaonanga wanawake wazuri kabisa, wazuri tu kabisa, wanaweza kuwa na hela kwa mfuko, wanaona hakuna chakula na hawatoi. Maana wao hawakuambiwa wapende waume zao, wameambiwa wasubmit. Sijasikia amina nzuri ya wadada hapa. Wao waliambiwa submit, wanaume tuliambiwa wanaume wapende wake zenu. Maana palipo na kupenda kuna nini?
Toa.
Yes. Yes. Inua mkono wako sema nitatoa katika jina la Yesu.
Nitatoa katika jina la Yesu.
Kwa hivyo hivyo ndio unaonanga ladies they don't know how to give men. They can share. Wanaweza wakakula chocolate, wanakula maswiti, wako na maswiti kwa mahandbag na hawajanunulia mzee hata moja. Wako na machocolate kwa mfuko, wanaenda wakikula kwa njia. Hawakumbuki kama wako na mzee. Si uchoyo. Ni maana wao sisi ndio tuliwapenda na upendo unaandamana na matendo.
Aha.
Amen. Kwa hivyo wadada wala mko hapa, wanaume wenu hawapeangi pesa.
Amen.
Ninawaamurisha ulimwengu wa kiroho waanze kuwapatia pesa.
Amen.
Sijasikia amina nzuri kwa wamadhe.
Amen.
Inua mikono yako, sema my Father, my God.
My Father, my God.
Pepo ya kiumaskini niwaachilie, niwaachilie, niwaachilie.
Pepo ya kiumaskini niwachilie, niwachilie, niwachilie.
Niwaachilie, niwaachilie, niwaachilie.
Niwachilie, niwachilie, niwachilie.
In the name of Kwa hivyo hiyo inatupatia number 15, generosity is pure love in action.
Jesus.
Generosity is pure love in action. Number 17. Number 16. Generosity will free you from the grip of materialistic, which is holding many people down.
Amen.
Generosity will free you from the spirit of materialistic. Kuna watu wanaandamwa na roho mpenda vitu. Amen.
Amen.
Kiasi ya kwamba yani mubaka wetambie yemu u yani kwema ni wabau ai mundu no ate mwako awa. Au oitambio yemwe na ndai mabonda banda miti. Roho ya vitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Roho ya vitu. Kuna watu wako na roho ya vitu inakuwa ni too much. Kiasi ya kwamba akisikia hiyo nyumba yake inapigwa na serikali ati kuna barabara inapitia hapo, anapandwa na blood pressure. Kwani mwenyewe anamaka kwa ni stroke unondo kwa mali yone yadhi. Haleluya.
Amen.
Maana roho zao haiko kwa Mungu, iko kwa mali.
Kwa hivyo tunapomtolea Mungu huwa tunatoa roho zetu kwa hizi vitu tunaziona hapa.
Aha.
Kila wakati matumaini yetu yako kwa Mungu ya kwamba uliyetupatia unaweza ukatupatia tena.
Amen.
Hata ikapotea utatupatia tena.
Amen.
Am I talking to somebody? Na ndio maana wale wako hapa mna roho ya kutoa, unakutanga ya kwamba hakuna kitu huwezi pea Mungu.
Yes. Aha.
Au hujashikanishwa na hiyo kitu. Amen.
Amen.
You can give anything, anytime, any hour, wherever. Saa zile Mungu atakuitisha.
Aha.
Jana kuna mtu alikuja hapa akasema Mungu aliota kwa ndoto nikimwambia nipatie 1000 na akaniletea. Ninajua kama ni wengine mngeota hapa nikiwaambia mnipatie 200. Ungeamka asubuhi kusema I bind that spirit, that must not God. That is not God. I bind it. Go! Nakemea wewe. Unakuja kunitisha pesa ngapi? Toka, huyo si apostle. Kwanza nyinyi mmefundishwa message inaitwa disguising. Unasema huyo ni kama mchawi anajipindua na sura ya apostle. Na unakemea kabisa. Na unakuja hapa Sunday kifua mbele. Unainua mikono watu wakiongea na ndimi raba shoko laba sika. I thank God. Hiyo roho iliniwachilia. Repusi katai mashaka laba. Thank you Father. Thank you. Thank you Father for what? Am I talking to somebody here?
Yeah.
Wherever you are in the name of Jesus, I release anointing of giving.
Aha. I receive.
Pokea roho ya kumtolea Bwana katika jina la Yesu.
Napokea. Amen.
Sema hallelujah.
Hallelujah.
Tuko namba ngapi? Number 17. Kama hapo kwa online unapokea, comment, keep talking to me. I want to see you wherever you are, because something is happening in your life in Jesus' mighty name. Number 17. Generosity is not only money, but it may be your talent, it may be your time. Anything that you give out, it may not necessarily mean money. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kutoa si pesa peke yake. Unaweza toa wakati wako uende ukaongea na mtu unaona ako depressed. Unaenda kumtia moyo. Amen.
Amen.
Unaenda una encourage mtu. Unamtia moyo, unachukua wakati wako, unatoa wakati wako, unamsaidia. Unaweza kuwa wewe ni fundi, unajua kujenga. Na hapa tunapiga rangi hapa. Unakuja unasema, "Pastor, mimi nataka kupiga hiyo rangi hapo. Mimi kusilipana ni mimi." Na kuna watu wanafanyanga hivyo hapa church. Amen.
Amen.
Kuna watu wanaoshanga hii church all through every day. Waliniambia wanaoshanga kila siku. Kuwe kulikuwa na ibada ama hakuna ibada. Hiyo inaitwa generosity.
Amen.
Generosity.
Amen.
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 It's not only money. You can do something to be a blessing to somebody.
Amen.
Number 18. Everybody has something to give.
Aha.
Everybody has something to do what?
To give.
Kila mtu akona kitu cha kutoa. Number 19. There is somebody somewhere who needs your help. No matter how poor you are.
Amen.
19. Kuna mtu mahali anahitaji msaada wako. Hata kama una viatu, kuna mtu unaweza ukamsaidia.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hata kama hauna hela kwa mfuko, kuna mtu zaidi yako. Kuna mtu ako na mashida zaidi yako. Wewe uko na 10 bob, kuna mtu anahitaji only 5 bob. Na ataomba Mungu na tongues akimshukuru Mungu. Na wewe uko na 15 shillings.
Amen.
So everybody ambao unanipata siku ya leo, kuna mtu anahitaji msaada wako.
Amen.
Pokea neema ya kusaidiana katika jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu.
Na ndio Mungu alikuwa very very sharp sana.
Amen.
Alisema kanisani yake msiingie bila sadaka. Alijua mtakuwa wakora. Mtakuwa mnasema sina kitu, unajua niko na unajua sina kitu ya kutoa. Alisema kwa kanisa hapa usiingie ile mlango bila sadaka. Ni amri, si request. Amri, si request. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alisema kwa kanisa, don't appear before me empty handed. Come with something.
Aha.
Oh my God.
Amen.
Angalia jirani yako. Mwambie pokea roho ya utajiri katika jina la Yesu.
Pokea roho ya utajiri katika jina la Yesu.
Comment zenu siwaoni, simucomment ya hawa watu wako social media. In the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Number 19, number 19, number 19. Number 20. Good. Number 20. Number 20. Generosity is that power to invest in which cannot be taken away from you.
Amen.
Generosity is power to invest in what cannot be taken away from you.
You see, this is my very expensive phone. Ilitoka America. Amen.
Amen.
Hii ni simu yangu. Mtu akaamua kuja hapa apigane na mimi, maybe anishinde nguvu, even though aniwezi, ni mfano. Usiwahi jiwekanga pande ile ingine, jiwekanga hapa pande hii ingine.
Amen.
Mtu akakuja hapa tulimana mangumi. Na maybe niteleze na siwezi kuteleza.
Amen.
Amen. Na akimbia na hii phone. Ile mali ni kwa nao kama niyo simu imeenda nayo. Lakini unaona huyu sister. Amen.
Amen.
Kile nimepeana huwezi kunichukua kwa sababu hakiko kwangu, kiko kwa yule.
Huh.
Hallelujah. Am I talking to somebody?
Amen. Yes.
So investment is, I mean generosity is investing in what cannot be taken from you.
Amen.
You can take my house. You can take my building.
Uh-huh. Uh-huh.
But kile nilisaidia watu, you cannot take it from me.
Uh-huh.
Because already it is not with me, it is with them. So I've invested to them and you cannot take it from me.
Amen. Aha.
Ah. Are you understanding what I'm talking about?
Hallelujah. Yes.
Kile umepeana kwa watu, umewekeza na iwezi ikachukuliwa kutoka kwako.
Aha.
Tumuia aseme amina.
Amina.
Lakini kile uko nacho kinaweza kikaibiwa na kikose kurudishwa. Lakini kile ulipatia watu na kile ulisaidiana, ni kama vile unatoanga hapa kwa kanisa. Unaweza ibiwa mali yako yote, lakini kile ulitoa hapa hauwezi ukaibiwa.
Amen.
Si ukamate neema nione.
Nakamata neema.
Inua mikono yako, sema, my Father, my God, do something to me today.
My Father, my God, do something to me today.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Can somebody celebrate Jesus all over the world?
Hallelujah.
Can we do better than that? Can we put our hands together?
Hallelujah.
Jesus is good.
Hallelujah.
There is healing for you.
Hallelujah.
There is miracle coming to you.
Hallelujah. Hallelujah.
Breakthrough is coming to your life.
Hallelujah.
Blessings are coming to you.
Hallelujah.
Wherever you are, appreciate Jesus.
Aha. Amen.
Glory to God.
Amen.
Hallelujah. Number 22.
Amen.
The real measure of your wealth is not how much you are worthy. You are worthy is what you have given out.
Amen.
The real measure of your wealth. Utajiri wako sio ule unaona na macho, ni kile kinasaidia watu wengine sehemu zingine.
Amen.
Hiyo ndio utajiri wako.
Hallelujah.
Ndio huwa unaona wazee wakija kuzeeka zeeka wanaanza kusema ama rais, for example, kama rais wa Kenya yule alikuwa hapo mbele anaitwa Mwai Kibaki. Unasikianga watu wakimsifu, hawasifu pesa yake, wanasifu vile barabara zilijengwa.
Amen.
Wanasemanga haki tulikuwa na rais alikuwa anaitwa Kibaki. Maana the worthy, you are worthy is not what you have, it's what you have released others to benefit.
Amen.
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 Kwa hivyo wakati unajiangalia unaona uko na mbuzi 10, uko na ng'ombe 25, hiyo sio vile uko. Vile uko ni vile umeachilia kwa watu.
Amen.
Na kuambia injili kama hii haiwezi kuruhusu umaskini ukae ndani yako.
Aha.
Injili kama hii ndio inaua umaskini kabisa. Si useme amina nione.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Generosity is loving people with our resources. 23, 24. Generosity is description of who you are.
Amen.
23. Generosity is loving people with our resources. 24. Generosity is description of who you are.
Amen.
25. If you are stingy toward others, you will be automatically stingy to God. Kama wewe ni mgumu kwa watu wengine, wewe ni mgumu kwa Mungu. Hakuna vile unaweza tolea Mungu na huwezi kupatia watu. Hiyo Biblia yako inasema hauwezi kupenda Mungu usiyemuona kama upendi watu unawaona.
Aha.
Ukiona mtu analala ujue umaskini ndio umemkalia kabisa.
Mm.
Angalia jirani yako mwambie umaskini, fukuza umaskini haraka.
Fukuza umaskini haraka.
Nilikuwa naona mtu alikuwa amelala wakati nimesema ati ukiona mtu analala umaskini ndio umemkalia, amekondoa njicho ikakaa hivi. Aki anamamenda satani makita wakuemewa. Ano makita ando naseo makita wakuemewa maisha amen.
Amen.
Yanasema kalito kai bwana. Ila nasema ukiona mtu anasinzia huyo maskini amefanya hivi. Heki ya full light.
Amen.
If you can't give to the people you see, you can't give to God you can't see. Am I talking to somebody?
Yeah.
Yes. Yes. Kwa hivyo kama kwa watu wewe ni mgumu, Kwa Mungu wewe mgumu zaidi. Na vile ninawaona mnaniangalia, nyinyi ni kama wangumu kwa watu. Unajua utashangaa sana nikapatia hii microphone izunguke hii church. Nikiuliza kila mtu, niambie ni siku gani unakumbuka, ni siku gani ya mwisho ulisaidia mtu? Wewe pastor. Ile vile kwa uye mbwa ya Elonino, ibinda yuni unaona ina leo unanengani. Elonino ya uye ndio anatiana hii ya enzia. Pokea neema ya kusaidiana.
I receive.
Nasema pokea neema ya kusaidiana.
I receive.
Hata online pokea hiyo neema.
I receive.
Kwa redio pokea hiyo neema.
I receive.
Katika jina la Yesu. Sema leo hii nikiondoka kwa hii madhabahu, milango ya hela itafunguka.
Leo hii nikiondoka kwa hii milango ya hela itafunguka.
Naongea na wale mikono yao miwili iko juu. Sema nikiondoka katika hii madhabahu, kile ambacho mama yangu na baba yangu hawajawahi pata, nitakwenda kukipata.
Nikiondoka katika hii madhabahu, kile ambacho mama yangu na baba yangu nitakwenda kukipata.
Glory to God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Si ukuwe wa kwanza mtajiri kwa boma ya kwenu.
Amen.
Si ulete heshima kwa boma ya mama yako.
Amen.
Si usimamishe chuma ambao hakijawahi simamishwa hiyo area yote.
Amen.
Si ununue shamba ambao watu wa kwenu hawajawahi pata.
Amen.
Si Mungu wa hii madhabahu akufungulia hazina za mbinguni.
Amen.
Hazina za mbinguni.
Amen.
Si Mungu wa hii madhabahu akunyeshee neema ya baraka.
Amen.
Nasema neema ya baraka.
Amen.
Si washirika wa nyumba hii na wale wanatupata kwa redio na social media, si mbingu za Bwana ziwakumbuke.
Aha. Aha. Amen.
Nasema siwakumbuke.
Amen.
Siupigie Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Glory to God.
Amen.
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 Number 20, 26. Generous people are pleased and very happy when others prosper.
Amen.
Generous people, they are very, very happy. Huwa wanafurahia wakati wanasaidia mtu na anaendelea. Amen.
Amen.
Yeah, they are very, very happy. Lakini wale watu ambao they are not generous, hata ukavaa vizuri, ni vile hawatakangi kukuambia. Hapo ndani kuna kwanga na karoho kanapigana na wao. Kanawaambia hajavaa vizuri. Amen.
Amen.
Anatula tito sio tunatoa mtumba. Anansu Yesu tasuketwa neza. Na asuketwa neza piyo piyo piyo. Nisi baby na naina ka spirit ka amen.
Amen.
Nilienda kanisa ingine. Kulikuwa na jamaa alikuwa anahubiri hapo. Anahubiri, anahubiri, nikiwa hapo nasikia huyu jamaa ahubiri vizuri. Ati kuna karoho kananiambia ahubiri vizuri. Nikatoka after ibada tukatoka hapo nje. Ni kitambo sana nikiwa kijana mdogo. Katoka hapo nje. Sasa unajua mtu wa Kiislamu anatafutanga watu wengine wa Kiislamu. Niko hapo nje nikaanza kuambia, unaona huyu jamaa vile hata hakuhubiri vizuri. Hai, kukakuja mtu akaniambia, we, hai, hiyo miaka yote hakujawahi onekana jamaa amehubiri kama huyu. Haki niliaibika mbele ya watu. Nilikuwa natafuta mashabiki. Na manda maasula. Nese kwenye wewe meto maasula. Na manda mashabiki. Hai, kukakuja mtu mwingine akasema, hata tuko na miaka mingi hatujawahi ona mtu amehubiri kama huyu. Nikabaki peke yangu. Nikajua kuna karoho kanakuanga ndani ya mtu. Nikaenda kujikomboa. Nikaanza kuambia Mungu, karoho ambako kanaona vitu nzuri alafu kananiambia ni mbaya, ninakachomoa.
Amen.
Am I talking to somebody?
Yes.
Kuna watu ati ukikutana na mtu mzuri huwezi kusema ni smart. Ukikutana na mtu mrembo kabisa amelebeka, huwezi kusema ni smart.
Mm.
Na inaitangwa roho ya uchawi. Kama mdada ako na finger hichi, mupatie kongole. Patie kongole.
Amen.
Umejaribu madam. Si ati unaendaga hapo unasikia ni kama, can I talk to somebody here?
Yes.
Kama mtu ako na watoto wazuri, bouncing baby boys, patie kongole. Mwambie congratulations. You are blessed. Amen. Kama kablack beauty kake ni kazuri, mwambie hiyo kablack beauty yako iko.
Hallelujah.
Angalia jirani yako mwambie you look wonderful.
You look wonderful.
Unaona kuna watu sasa wamesema hivyo lakini wanasikia ni vile nimewaamurisha, haikutoka yao, ni ile yangu imetoka yao haijatoka. Angalia mtu vizuri mwambie you look wonderful.
You look wonderful.
Mwambie ninakuambia kutoka ndani ya moyo wangu.
Ninakuambia kutoka ndani ya moyo.
Kutoka ndani ya kilindini cha moyo wangu.
Kutoka ndani ya kilindini cha moyo.
Maana kale karoho ambao kalikuwa kanafanya nisi appreciate vitu zuri kametolewa na apostle.
Maana kale karoho kalikuwa kanafanya nisi appreciate kitu. Kametolewa na hapo.
Glory to God.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Hiyo kiroho kinakuanga mpaka hata sisi mapasta. Unaona pasta fulani ako mbele yako, you cannot appreciate kama ako mbele yako. Amen.
Amen.
Ako mbele, huwezi kukubali, huwezi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tulienda mahali pengine tulikuwa tunaenda, kulikuwa kuna ule sister anaimbanga hapa, anaitwa nani? Ule wa shule, alikuwa shuleni. Linda. Linda kwa wapi? Ako church leo. Simama. Tulienda kwa hawa shosho yao kulikuwa na bario. Kuna pastor alihubiri hapo. Tulipotoka hapo nikaambia Pastor Judy, I'm telling you that man has preached.
Amen.
Mimi nimewahi sikia watu wengi wakihubiri, lakini alihubiri mpaka tukakuwa atupumui hapa kwa hewa. Yaani ameshika hewa vizuri.
Amen.
Hakutoa mashetani, lakini hakuna mahali hata mashetani yenyewe ingekaa.
Aha.
Kaa chini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata nikakuja nikamwambia pastor, nikamwambia Pastor Shadrack, nikamwambia tumeenda bario. Nikatamani hiyo pastor sana. Vile sikumsalimia ama sikumpatia. Hata tulisema tulitamani tumpatie sadaka.
Aha.
Man, that mzee alihubiri.
Amen.
Ukiona mtu ako mbele yako, appreciate that person.
Amen.
I say appreciate that person.
Amen.
Mtu akivaa vizuri kukuliko, appreciate him or her.
Aha.
Mwanafunzi akifanya vizuri kuliko wewe mwanafunzi, patia yeye congratulations.
Amen.
Am I talking to somebody here?
Yes.
Na kuambia hiyo roho ambayo inafanya unadharau mambo ya Mungu, mambo mazuri ambayo yanatendeka, hiyo roho tunaitoa.
Aha. Aha. Amen.
Wangapi wanasema itoke?
Niko hapa.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Glory to God.
Amen.
27. Generous people. When you are generous, you cannot be slave of money. Generosity frees you from captivity of money.
Amen.
When you are generous, you cannot be, huwezi kuwa mfungwa wa pesa. Kuna watu wafungwa wa pesa sana hapa. Hata unajuanga vile amefunga hiyo pesa. Amen. Nakuya maito ayonde na kivosi, nenge kivosi kichaku. Tawata handbag. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna wadada wako hapa, pesa wameweka hapa kwa handbag. Lakini uwo wa ndi utabembe wa Yehova ngayula wethai. Mwana asaka unengo mana pesa hizo ndo mana balasi. Ndo maana. Yaani ikakupatia admin. Kuna wadada wanabeba kipochi namna hii. Wako na 3,000. Ukapatiwa hapa utavuta utaiona. Ai, imefichwa kabisa kabisa. Kabisa kabisa. Kuna watu hata wakiwa na 1,000 kwa nyumba, amekata mpaka amekata mattress na huko ndani, anawekanga na huko ndani, alafu anachukua U-turn na huko kuna U-turn inaingia huko. When you are generous, you are free from the captivity of money.
Amen.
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 Utaona sadaka kule zitatolewa leo. Ndio unaonanga watu wengine pasa akisema sadaka zitolewe, unaona wadada wengine wanageuka kwa ukuta, si kwa kitu kingine, wanazitoa huku hivi. Kuna hey. Am I talking to somebody?
Yeah.
Because they are captives of money.
Aha.
Kuna mtu akiangusha 100 ipotee hapa, ataitafuta siku mzima. Wambone hayana, wambone hayana, eh? Wambone ni silite ndiba niba, tiba, ni silite baya. Kwani mwambone hayana, mwambone no hayana, captive of money. Am I talking to somebody?
Yeah.
Ninakufungua kwa pesa wewe.
Amen.
Wangapi wanaona roho ya umaskini inaenda leo?
Niko hapa.
Wangapi wako serious roho ya umaskini iende kabisa?
Aha.
Sema roho ya umasikini.
Roho ya umasikini.
On your mark.
On your mark.
Set.
Set.
Disappear.
Disappear.
Piga piga makofi iende.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Nakuambia leo kutanyesha mvua ya neema.
Amen.
Kutanyesha mvua ya baraka.
Hallelujah.
Nakuambia siku ya leo hautasumbuliwa na pesa.
Aha.
Wale wako na magonjwa ya stress kwa sababu hauna pesa, hiyo magonjwa inatoka.
Aha. Amen.
Kuna watu ati wakiwa na pesa ndio wamefurahia, wakati hawana pesa unajua automatically. Captives of money. Ela ina pesa katika ngao mana atekie wethe kwe wite moyo twamina service eketha ni chakuma kuya mpaka ngaliko yengi mwende hata mwatu yele ona na tene ilo tembesa service kita ithelo kethe mwangoni aendete. Captive of what?
Money.
Captive of what?
Money.
Captive of what?
Money.
Money is not life. Money is good, but it is not life.
Aha.
Ninakuombea katika jina la Yesu.
Aha.
Hakuna mtu atajua ukiwa uko na pesa ama huna pesa.
Aha.
Maana pesa yenyewe sio uhai.
Amen.
Kama unaamini sema ninapokea hiyo neema katika jina la Yesu.
Ninapokea hiyo neema katika jina la Yesu.
Glory to God.
Amen.
Am I talking to somebody?
Yeah.
20, 28, 28, 28, 28. Generosity can connect you to your prosperity.
Amen.
The more you give, the more you prosper. It is a channel actually. Generosity is a channel to prosper.
Amen.
Nobody in the Bible prospered without being a generous person. Hakuna mtu kwa Biblia alifanikiwa bila kuwa na roho ya ukarimu. Amen.
Amen.
Muite Abrahamu alikuwa na roho ya ukarimu. Muite Isaka alikuwa na roho ya ukarimu. Muite Yakobo alikuwa na roho ya ukarimu.
Aha.
Enda utafute mwanamke anaitwa Dorcas ama Tabitha, alikuwa anashonea manguo wajane. Alikuwa mama mwenye ukarimu. Tembea wakati wa Yesu ukute mama anaitwa Mary Magdalene. Mama yule Biblia inasema ya kwamba alipofanyiwa deliverance akatolewa mashetani saba na Yesu, alimfuata Yesu na akasimama na Yesu na pesa yake mwenyewe.
Aha.
Oh my, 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 am I talking to somebody?
Yeah.
Telemuka wakati wa Elijah upate mwanamke anaitwa Sidonian katika mahali palikuwa panaitwa Zerafathi, mwanamke Mzerafathi, Msidonian. Maandiko inasema aje? Inasema ya kwamba alimuona Elijah na Elijah akamwambia ya kwamba nina njaa, nitengenezee chakula nikule. Na alikuwa amebakisha kamkate kamwisho, lakini hata kama kalikuwa kamwisho, alimtengenezea mtumishi wa Mungu akala. Naye mtumishi wa Mungu akatoa unabii akasema ya kwamba hiyo kibirika cha mafuta hakitakauka, na hapo unaweka unga haitakauka.
Amen. Aha. Aha. Amen.
You see number 29, generosity can lead you to your prophecy, can connect you to your prophecy.
Amen. Amen.
Mwanamke anakuja na mafuta, anakuja kwa miguu ya Yesu, anamwagilia Yesu mafuta, alafu anapangusa na nywele zake. Maandiko inasema Yesu akasema hivi, huyu mwanamke, Yesu akamtolea unabii, huyu mwanamke mahali popote injili itahubiriwa atatajwa.
Amen.
The giving, the generosity of that woman connected her with her prosperity, with her prophecy.
Amen. Hallelujah.
Ay.
Amen.
Simwangalie mwanamke Mshunamaiti.
Aha.
Elijah anapita pita hapo akienda na akirudi, anaenda anaambia mzee wake, huyu mtu ni mzuri, tumuite tumjengee nyumba, tumpatie kashamba akaange hapo. Amen.
Amen.
Akienda kuhubiri anakaa hapo, akitoka anakaa hapo, anapumzika. Maandiko inasema mzee wa watu Elijah alipokuwa anatoka akasema, mama kuja, unataka tukufanyie nini? Can we talk to the government of this day? Maybe alikuwa anataka kufanywa kama Amina Mohamed akuwe CS, tukufanye CS ama nini? Akasema mimi sina kwa shida. Lakini mtu alikuwa hapa karibu akasema, huyu mama sijawahi ona mtoto hapa. The man of God prophesied, next year a time like now you'll be having a baby boy.
Aha. Amen.
Because of generosity attracted prophecy.
Hallelujah.
Ay.
Amen.
Sema number 30.
Number 30.
Generosity attracts prophecy.
Generosity attracts prophecy.
Glory to God. Si upokee unabii wako leo.
Amen. Hallelujah.
Nasema Mungu akusaidie leo katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Generosity can bring your deliverance. Kwa nini Mungu aliwaokoa wana wa Israeli? Waliokolewa wakamtolee Mungu. That was the reason. Farao aliambiwa waachilie wana wa Israeli wakamtolee Mungu. They went to give sacrifices. Actually, waliitisha wa Misri dhahabu wakazitoe kama sadaka.
Aha.
Because of their generosity, there was deliverance.
Aha.
Ay.
Amen.
My God.
Amen.
Ninatangaza deliverance leo inaanguka kwako.
Amen.
Utafunguliwa mawazo.
Hallelujah.
Wanafunzi wa shule mtafunguliwa masomo.
Amen.
Walio wagonjwa mnaponywa.
Amen.
Nasema walio wasio na ndoa, ndoa zinawachiliwa.
Amen.
Wanaotamani maharusi inawachiliwa.
Amen.
Wanaotamani kuwa na magari inaachiliwa.
Amen.
Generosity yako inakupatia deliverance.
Amen.
Si uteremshe neema.
Ateremsha neema.
Glory to God.
Amen.
Oh yes. In the name of Jesus.
33. Mimi nime namba zangu hapa zimeenda vile ambao sijui. Generosity brings divine provision.
Amen.
It brings, na wale wamekuwa watu generous wanajua hiyo. Vile wanapatanga pesa hawajui. Kwa sababu na wao wanatoanga kutoa.
Amen.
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 Kuna watu hawajuangi kukaukiwa. Ati Kenya ngumu, ati unajua uchumi ni. Kuna watu ambao hizo story hawajuangi. Kila siku wanakula vizuri, wanakunywa vizuri, wanavaa vizuri.
Amen. Amen.
Sasa watu wanasema uchumi ni mbaya, manyumba inaendelea kujengwa. Amen. Watu wanaendelea kujenga manyumba, wanaendelea kununua maploti mbaya sana.
Amen.
Ni kama hata hawajui kama kuna kitu inaendelea. Maana those who are generous, there is divine provision.
Amen.
Si maisha yako ingie hiyo chapter, chapter ya divine provision.
Amen. Amen.
Nasema si uingie kwa hiyo chapter.
Amen.
Chapter ya divine provision.
Hallelujah.
Ukienda hivi unakuta mkate kwa njia.
Aha.
Ukirudi hivi unakuta maji kwa njia.
Amen.
Ukitoka unabarikiwa.
Hallelujah.
Ukirudi unabarikiwa. Mahali unaweka mikono kwa kazi yako inabarikiwa.
Aha. Amen.
Nikisikia nduru nyingi sana kwako, kamata hiyo neema.
Nakamata neema.
Sema divine provision.
Divine provision.
Number 30. Hey, yeah. Whatever you accumulate here, you will leave it here. What you give, you will go with it.
Amen.
Whatever you accumulate here, kile chochote uko nacho hapa, utakiwacha hapa. Amen. Kile utapeana, utaenda nacho ukienda.
Amen. Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Maandiko inasema matendo yao watakapoamuka matendo yao mazuri itawafuata.
Amen.
Sasa siku ile mimi nitaamuka, utaona hapo kumeandikwa, hapo nyuma kumeandikwa check ya 20,000. Niambiwe hiyo enda nayo mbinguni.
Amen.
Yes. Lakini kama ulikuwa na kitu hapa, ukiondoka utawacha hapa.
Aha.
Hizi vitu vyote unatafuta, hizi zote, maana hukuja nazo, utaziwacha hapa. Na ninajua wengi wenu hata sasa hivi mnakaa kwa vitu ambao kulikuwa na watu hapo na wakakufa na mnakaa hapo.
Amen. Aha.
Si usome na hiyo.
Mm.
Si usome na hiyo.
Aha.
Amen.
Amen.
Wengine hapa baba zenu waliondoka, mama zenu waliondoka, hawakuenda na hiyo shamba, hawakuenda na hiyo plot, waliwacha hapa hapa tu. What you accumulate here, you will leave it here. What you release to others, the day you will exit this world, it will follow you.
Amen.
Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba kuna wakati utafika kule tutakapoenda mbinguni, itakuwa ni wakati wa kulipwa. Maandiko inasema wengi wengine watang'aa kama nyota za angani, wale ambao walifanya mema. Wale walifanya nini?
Amen. Mema.
Kumaanisha hiyo mema tuliwachilia kwa watu itatufuata kule.
Amen.
Nilisema jana kuna mtu mbinguni atakosa kiti cha kukaa.
Aha.
Ukaungama niweze kukwita wa eternity, eternity no time.
Mm.
Ukaungama miaka hiyo na tukaenda tukakoma tukoka tukethia unje. Ndwikibila itune, ndwikibila. Mbithukiisie, kibila ninacho.
Sio mimi.
Am I talking to somebody?
Yes.
Lazaro alikuwa maskini hapa duniani na akawa maskini mbinguni. Maandiko inasema alipofika mbinguni akatafuta mahali pa kukaa, akaambiwa hakuna mahali pa kukaa. Aiye Abrahamu zonge, zonge Abrahamu. Abrahamu amwe mwana asana no wenda baiban bangi pe kibila nenge to kimutu ikalaba. Amekani kala kithoine kwako. Yaani na utabisi obo uwe kala kithoine kwakwa tinyi. Tinyi. Manda bantu bangi, manda pastor ngi. Ndoi kanisa ni manda pastor kithoi chake kiana hata. Ikana wa moko sa kibila uisha no kala kithoine kwake. I'm sorry, bakwito itho cia ikala tuinasio.
Amen.
Ona kuno twana wathaninya ni mbe wa pastor ende yuwe we yuwe saikalela ba. U pastor akautethesya ba. Am I talking to somebody?
Yeah.
Ama ndimini unataka tukifika mbinguni watu wakusumbua akae kwa kifua chako? Hakuna hivyo, hiyo tumekataa. Angalia jirani yako mwambie tu alea. Kuna watu maskini hapa na mbinguni watakuwa maskini.
Nalea.
Ile kazi unafanya hapa, hiyo umeona tu nimepeana, takapoenda, hiyo ndiyo nyumba yangu mbinguni.
Amen.
Am I talking to somebody?
Yeah.
Unajua mbinguni kuna wakati itakuwa kuna watu watakuwa wanafanyia wengine kazi. Huyu tajiri alikufa, tajiri katika kitabu hicho cha Luka, tajiri alikufa, maskini akakufa. Tajiri ako Jehanamu, anaongea na Abrahamu huko, wanaonana tu. Abrahamu ba wakuwe, nikoseo. Mwana asaka kutabi kutu eti kuthuku. No tuma mwana uswikalete kithoine kwaku tita wina wia tita wi bandu ayo. Mutumia yani mundu etune naongea kuzimu, no uswe kuzimu endo tumola we etune athi nthi kuya nthi. Sema ashindwe.
Ashindwe.
Yaani Robert tuko mbinguni na mtu anasema tuma Robert. Kwanza yeye ako kuzimu. Anasema tu, yaani Robert ndio hana kazi ya kufanya mbinguni. Sema hiyo nimekataa.
Hiyo nimekataa.
Maana Lazarus, Biblia inasema kwamba alikuwa maskini. Hata chakula alikuwa anakula kile kinaangukia nini hapo, zile mbuzi za huko wakati wa, umbwa. Sasa kama alikuwa maskini angetoa nini? Ndio nakwambia maskini ni mbaya sana. Mungu wetu si maskini na hatuwezi kukubali kukaa umaskini.
Amen.
Angalia jirani yako mwambie na usijaribu kuniambukiza umaskini.
Na usijaribu kuniangamiza.
Kama hivyo ndivyo mnacheza na corona, usiniletee pande ya umaskini, usilete hapa.
Niletee habari ya umaskini hapa.
Tingiza mtu kwa mabega mwambie umaskini usilete hapa.
Maskini usilete hapa.
Mwambie fire.
Fire.
Glory to God.
Amen.
Am I communicating to somebody here?
Yeah.
Hallelujah.
Amen.
So what you accumulate here, you will leave it here. What you give, it will go with you. So it's better you invest. Ndio Biblia inasema tuweke hazina yetu kule mbinguni, mahali ambao hizi vitu zinahitaji kwa Kiswahili haziwezi kuharibu. Si mende. Wewe ulisoma Biblia gani ati imeandikwa mende? Ati mende haziwezi kuharibu. Ulisoma Biblia yako imeandikwa mende? Shindwe wewe. Glory to God. Kinasikia nisimamie mahali ningeenda mpaka 40, lakini neema ya Bwana itutoshe.
Amen.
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 Mungu akusaidie katika jina la Yesu.
Amen.
I say God, may the Lord help you in the name of Jesus.
Amen. Amen.
But finally, give us take, take us loose.
Amen.
Give us take, take us loose.
Amen.
Katika jina la Yesu. Amen. Kwa sababu injili haiishi, tutahubiria ingine, tutakuhubiria hiyo ingine tukiendelea kule mbele.
Amen.
Na Mungu atusaidie sana. Mungu akubariki sana wewe ambao unatupata kwa redio. Neema ya Bwana ikutoshe. Ninakuona hapo unasema umeingia kwa hiyo anga katika jina la Yesu. Haya, watu wa redio Mungu awabariki.
Amen.
Gai. Pigia watu wa redio makofi mazuri.
Hallelujah.
Pauline Muasia, neema ya Bwana ikutoshe, sadaka zako zimefika. Watu wa redio leo wanatoa kwa fujo sana. Woni kama wanajua leo lazima waingie kwa anga ya pesa.
Amen.
Kama uko hapo kwa redio na hujatoa sadaka yako, namba yetu ya simu ya kutoa ni 0723 365 099. 0723 365 099. Nilisema njia ya kumaliza umaskini ni kutoa noti zote za Kenya.
Amen.
Natoa 50, natoa 100, unatoa 200, unatoa 500, unatoa 1000. Ni noti tano, na dunia yote iko na kila country inakuanga tuna noti tano. Kumaanisha kuna kitu kimefichika hapa. Wakati unasitoa hapa huwa unajiinulia madhabahu. Kuna watu wako hapa kupata 50 si shida, lakini 500 ngumu kabisa.
Amen.
Amen. Hata ukienda kutafuta kibarua kwa mtu, ana making sure lazima akutelemushe ikuwe 400 si 500.
Amen.
Maana anga ya hiyo hauna. Ufalme wa Mungu watu hufanya kujiingiza.
Aha.
Kufanya nini?
Kujiingiza.
Kujiingiza. Kwa hivyo unaweza inua dhabihu ujiinulie madhabahu. Na hiyo sio mwisho, you can do even better than that, lakini hiyo ndio minimum ambao inavunjanga maagano ya umaskini.
Amen.
Tumoja aseme amina. Kwa hivyo walio kwa radio ni 0723 365 099.
Amina.
Wale wako social media, hiyo namba inaonekana hapo, itakuja na Meshack Kiilu. Ukiona Meshack Kiilu, jua sadaka yako imefika kwa madhabahu. Nataka kuombea wote wale wametoa sadaka siku ya leo na wale watatoa. Baba, katika jina la Yesu, kuna watu wamenisikiza kwa redio na wamenisikiza kwa social media na wametuma sadaka zao, hata wengine sijawaitisha na wengine wanaendelea kutoa. Mungu wa mbingu, katika jina la Yesu, ninavunja roho ya umaskini, ninakamata uchawi wa umaskini, madhabahu ya kuhangaika na kutoendelea kibiashara, ya kutafuta kazi bila kuiona, nimeilaani na laana ya Mungu. Navunja vunja kazi za mashetani. Ninakufungua mama, mikono yako ifunguliwe. Ninakufungua mzee, mikono yako ifunguliwe. Ninafungua kazi zako, ninafungua nyumba yako, biashara yako, ninatuma malaika wa kuipanua katika jina la Yesu. Nimeachilia mvua ya baraka kuanzia leo. Umaskini katika nyumba yako imelaaniwa. Nataka utume ujumbe mfupi ukiandika hapo kwa hiyo namba, useme umaskini umelaaniwa katika jina la Yesu. Baba, asante kwa sadaka za watu wako. Hizo sadaka zimefika kwa madhabahu na wengine wanaendelea kutuma. Mbingu za Bwana ziwatetee katika jina la Yesu.
Uko hapo na hujaokoka, sema Bwana Yesu, ninakupenda, nisamehe dhambi na makosa yangu.
Bwana Yesu, ninakupenda, nisamehe dhambi na makosa yangu.
Leo nimekupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Leo nimekupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Roho ya umaskini iende kabisa.
Roho ya umaskini iende kabisa.
Vile nimempokea Jesus, nimepokea utajiri wake.
Vile nimepokea Jesus, nimepokea utajiri wake.
Amen.
Amen.
Judith Paul, God bless you, tumepata sadaka yako. Faith Mwikali, God bless you, tumepata sadaka yako. Magdalene, thank you, tumepata sadaka yako. Na wengi ambao wanaendelea kutuma sadaka zao na fungu zao za kumi, Mungu awabariki sana. Kiilu Meshack ni jina langu, na hapa kunaitwa Kings Love Ministry, mji wa Kathekani. Nakuwa na ibada kutoka Monday all the way to Friday, inaitwa lunch hour, inaanza mida ya saa 6 mpaka saa 8. Lakini pale Saturday inakuanga mega service inaitwa Healing and Deliverance, inangoa nanga mida ya saa 3 kuelekea mpaka saa 6. Ibada zetu za Jumapili zinaanza saa 2:30 ya kwanza, saa 4 ya pili, ya tatu saa 6, na ibada ya 4 inaanza saa 8 na kuelekea. Inaitwa ibada ya prophetic PhD, Prophetic Healing and Deliverance. God bless you so much. Tafuta nafasi ukuje hapa na Mungu akubariki katika jina la Yesu. Ninakunena neema na baraka za Bwana siwe juu yako katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen.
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 Bye bye and God bless you. Back to studio, na wale wengine tutakuja tena baadaye katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Witchcraft is the greatest weapon the devil is using to fight humanity. He does this through stealing, killing, and destroying destinies caged by demonic forces. Apostle Meshack Kiilu has exposed various types of witchcraft in this book, Breaking Powers of Witchcraft, and outlined ways on how to overcome them by the power of the Holy Spirit. Apostle Meshack Kiilu is the overseer and founder of King's Love Ministry, a vibrant ministry in Kenya operating miracles, signs, and wonders. He is resourceful in revival meetings, spiritual conferences, and international gatherings with an outstanding grace of healing and deliverance. Get this book, Breaking Powers of Witchcraft, and experience a mighty power of God delivering you, healing you, and restoring your life from the snares of the devil in Jesus' name. Order it through 0723 365 099 at 700 shillings only. Life is a battlefield and humanity is on a constant fight with evil forces. These forces have manipulated and caused great suffering to many people. Many are oppressed, depressed, possessed, suppressed, embarrassed, tormented, and humiliated by the forces of darkness in their lives. However, there is a higher power that delivers those in captivity. Your Deliverance is Today by Apostle Meshack Kiilu is a book that guides you through the steps of unshackling yourself from the chains of the devil. The chapter by chapter revelation of evil schemes and how to use the power of Christ to be set free is a crucial resource in your spiritual library. Apostle Meshack Kiilu, the author of this book, Your Deliverance is Today, is the overseer and founder of King's Love Ministry. He ministers in revival meetings, conferences, and international gatherings. He is available for prayers, counseling, and mentorship. Reach him today through 0723 365 099, 0723 365 099, or email him meshackkiilu@gmail.com.